Na kumeanza kukucha kama siku pambazuka mapema. Jana tulizungumza juu ya jezi za wekundu wa Msimbazi Simba. Comments zilikuwa nyingi, wapo watu ambao walibeza, wapo watu ambao walizungumza kile ambacho wanakijua wao, lakini kila siku tunawasisitiza ya kwamba ubora wa taarifa ambazo tunawaletea ni kwa kiwango cha rami. Hizi ni taarifa zenyewe kweli kweli. Kiko wapi rasmi sasa Simba? Mambo si mazuri. Jezi zile ndiyo hizo hizo, itabidi kwanza zistopishwe kwa muda ili zifanyiwe modification kidogo, zibadilishwe muonekano, kisha zije zizinduliwe tena tarehe 31. Sasa kabla ya michakato yote hiyo kuendelea, na tulifanya mazungumzo na yule ambaye mzabuni wa klabu ya Simba kwenye upande wa jezi kwa maana ya Mr. Jayrutty, naye amezungumza mengi kwa uchungu kabisa juu ya jambo hili ambalo si la kiungwana. Florence Renato, tuko vizuri?
Umesema kwenye watu kwenye upande wa comment wameanza kufanyaje?
Yeah. Walianza kuweka maneno yao yale ya kawaida ambayo tumeyazoea.
Sijui ni kwa nini, lakini na mimi nafikiri niliwahi kuzungumza
Na shida ni watu huwa hawapendagi kusikia taarifa zinazoumiza ndani ya mioyo yao.
na mkurugenzi nikamwambia nafikiri labda huwa kuna haja siku moja nchi itoe semina kuhusiana na matumizi ya mitandao ya kijamii. Sio lazima usichokipenda lazima ukomenti.
Yeah.
Mimi mwenyewe kuna watu siwapendagi kuwasikiliza wala kuwatazama.
Yes.
Kwa akizungumza kitu ambacho kinaniumiza huwa napita tu naachana naye. Sasa kuna mtu mwingine anaona tusi ndio, yani ndio ambacho anaona atakuumiza nacho.
Sasa majibu yametoka. Yes, aliona watu sisi hivi na vile na vile.
Tena mkurugenzi aliniambia kwa utafiti aliwahi kufanya, hamna tajiri ambaye huwa anatukana watu mtandaoni.
Mi mara nyingi huwa napanda nao.
Hewani.
Mi nakupandia.
Tajiri nani, mkurugenzi aliniambia hamna tajiri ambaye huwa anatukana watu mtandaoni. Ila sisi watu wenye maisha fulani ya kawaida sana. Ukipigwa na misukosuko ya maisha, umezurula huko, maisha yamekunani, unaingia mtandaoni unakuta mtu ametoa taarifa ya kukuumiza, yani sila zote unammalizia yule.
Ustamilivu unakuwa mdogo. Kana. Sasa namtukana ili weje?
Ila ukikuta tajiri amekaa eti mtandaoni anatukana, hapana. Ni sisi tu watu wa maisha ya kawaida. Tushageuza mitandao ya kijamii sehemu ya kumalizia hasira zetu.
Nikumalizia hasira zetu. Bwana sawa, bwana tuungane naye kwanza Mr. Jayrutty. Tusikilize kile ambacho tulizungumza naye, bonge moja la exclusive, alafu turejea tena hapa kwa ajili ya kuendelea na kipindi.
Hii ni exclusive.
Mr. Jayrutty, karibu na tunakusikiliza vizuri kweli kweli.
Okay.
Jana manake mimi sipo nchini, lakini naweza nikasema hizi ni vita za kibiashara. Wapinzani wako wa kibiashara wanaweza kufanya chochote kile ili mradi waweze kuharibu image ya brand yako. But mimi niwahakikishie wana Simba kwamba jezi zao ni nzuri mno. Ni wakati wa wana Simba kujivunia, kwa sababu this time wataenda kuvaa jezi ambayo naweza nikasema haijawahi kuvaliwa hapa nchini. So wakae mkao wa kura, manake watakapoiona jezi na kuinunua na kuishika ndo watajua nini namaanisha. Full European touch. Vita ya kibiashara ipo kwa sababu hata mchakato wenyewe ulivyokuwa ulikuwa ni wa kivita, lakini kuna wale watu ambao always wanasubiria ukishatoa jezi wakatoe kopi, wauze jezi kopi. So wale ni watu ambao kwanza wanaihujumu nchi yetu ya Tanzania, kwa sababu hawadeclare kama jezi, wanadeclare kama kitu kingine, hawalipi kodi, kwa nchi inakosa mapato, timu ya Simba inakosa mapato. Kwa hiyo end of the day kuna vitu vitakuja visifanyike kwa sababu wana Simba hawajapata kile ambacho mimi niliwaahidi kwa kushindwa kuwauzia kile ambacho walitakiwa wanunue ili tuweze kufanya mambo makubwa kwa timu ya Simba. Kwa hiyo maanake hawa watu ni wahujumu uchumi wa nchi, wahujumu uchumi wa Simba, na ni watu ambao wanahujumu furaha ya mashabiki wa Simba. Kwa hiyo ni watu ambao wakuchukua hatua kali sana za kisheria, na sisi kama Jayrutty Investment tunaweka mipango kabambe na tunayo. Kwa hiyo tunawahasa, sitaki muone Mtanzania mwenzangu anapata shida. Ni jenzi nzuri sana. Ni waahidi tu wana Simba kile ambacho tuliwaahidi ndio hicho ambacho tunakuja kuwaletea. Watafurahia na watakipenda mno. So waondoe hofu kwamba kila jambo liko vizuri na watafurahia sana katika hii jezi yao mpya.
Bwana Jayrutty huyo, Florence Renatus amemaliza, umepata kumsikia vizuri?
Amemaliza.
Umejifunza nini kwenye mazungumzo yake na nini hasa ambacho umeking'amua kwenye sakata hili la uvujaji wa jezi?
Kwa hicho zungumza Jayrutty, 100% kinatofautiana na alichozungumza Ahmed Ally.
Yeah.
Manake Jayrutty amewathibitishia wana Simba kwamba zile sio jezi za Simba.
Za Simba. Yeah.
Na ameshaona sana kwenye mitandao ya kijamii kila mtu, baadhi ya watu wanatengeneza mfano wa jezi za Simba ambazo Jayrutty watazitoa, lakini yeye ndo anajua jezi gani za Simba ambazo zinakuja na zinatoka Ulaya. Si ndio?
Nakwambia material pia ni kabisa material.
Amewadhibitishia hivyo. Ile mali zinatoka Ulaya. Wana Simba watajivunia kwa sababu hamna jezi bora ambazo ziliwahi kutengenezwa kama hizo ambazo yeye ametengeneza. Kwa hiyo tunamsikiliza yeye Jayrutty kwa sababu yeye ndo mhusika mkuu kwenye hili.
Yeah.
Lakini Tunapata mashaka pia kwa sababu kitendo cha Simba kusogeza mbele tarehe ya kwenda kuzindua jezi inatupa imani kwamba zile zilizotoka ndio
Ndio zenyewe na zinakwenda kufanywa modification kidogo. Sasa nikuulize swali, kama zile sio zenyewe, jezi zitakiwa zitambulishwe tarehe ngapi?
zenyewe. 27.
27. Kwa nini zinapelekwa mbele mpaka tarehe 31? Kupisha nini hapa kati? Kama zile sio, yani zile sio zenyewe, zina mwingiliano gani? Waonyesheni watu zile sio, leteni zenyewe tuzione.
Mi nadhani Simba ni klabu ambayo wakipanga jambo lao wanapanga kwa usahihi mkubwa sana, kwa sababu wana watu wengi sana mule ndani ambao wana akili kubwa ambazo zinatofautiana kwenye uwezo wa kufikiri, si ndio?
Ndio, ndio.
Kwa hiyo hamna mtu anayeamka asubuhi na kujiamulia kuja kufanya jambo fulani.
Yeah.
Ni kitu ambacho kimekuwa organized kwa muda mrefu, then wanakiamua kama organization, si ndio? Kwa hiyo hata walipopanga tarehe 27 kwamba watazindua jezi, then kama organization na ni akili ya watu wengi imehusika kwa kiasi kikubwa mpaka kupanga tukio lile, kwa sababu kuzindua jezi ni ubunifu mwingine kwamba tunazindua jezi katika mazingira gani.
Walipanga kama organization. Yeah. Ndio.
Wenyewe wameona mazingira sahihi ya kuzindua jezi ni maeneo ya Masaki, sio kwenye ukumbi nimeusahau, ndio mazingira sahihi ya wao kwenda kufanyaje kuzindua jezi. Hicho ndicho walichofikiri, ni kitu kizuri, na wote attention yetu ilikuwa pale kwamba tarehe 27 tuone nini ambacho Simba wanakuja nacho.
Okay.
Lakini unfortunately inakuja taarifa ya kwamba tumeahirisha kuzindua jezi mpaka tarehe 31.
Yes.
Tunarudi nyuma tunaangalia kilichopo hadharani ni nini. Si unanielewa? Pengine kuna sababu za msingi ambazo wao ndo wanazijua. Ila ukija hadharani kabisa kama hadharani Cisco, sababu ambayo watu wengi tunaiona ni zile jezi za Simba ambazo zilivuja. Sio, unanielewa?
Zimevuja. Yes.
Na niwaambie wana Simba kwamba jezi zilizovuja za Simba ni jezi nzuri sana. Ten to me, jezi nzuri sana. Labda kwa sababu ya aina ya picha iliyopigwa ndio inaonyesha kwamba jezi sio nzuri.
Jezi si nzuri. Nzuri. Yes.
Yaani hata ungechukua jezi ya Young Africans leo mpya ukaiweka kwenye ile hali ambayo ile jezi ya Simba iko pale, trust me.
Kama kwenye corridor la kwenda bafuni bwana.
Trust me, ungesema jezi gani?
Unailaza alafu simu yenyewe unatumia simu ya kizamani kabisa kwa kamera yake si pixel moja ile.
Yes. Ungesema jezi gani? Jezi yoyote tu nzuri duniani.
Yeah.
Yaani ungeiweka kwenye mfumo ule ambao jezi ya Simba iko pale, ungesema jezi gani Simba nani Yanga au timu yoyote wametengeneza.
Yes.
Ila wasiwe, yani mimi hata ukiniambia ile ndio jezi halisi ya Simba, nawaambia wazindue tu ile jezi. Ni best jezi, yani ni jezi moja nzuri sana, hasa kwenye away kit pamoja na third kit.
Okay. Ndio.
Yani Simba huwa anajitahidi sana kutengeneza hizo jezi. Na kingine Cisco, mambo kama haya yani ni issue tu za kibiashara, ndo lazima uziweke mbele kwamba ndo ambazo zinaweza zikaua hili jambo.
Ndio. Ndio. Ya kabisa.
Lakini when it comes kwa mashabiki kama wa Simba, trust me, yani hata zikizinduliwa zile zile, mashabiki wa Simba wataenda kwenye maduka na watazigombania.
Yeah.
Si unanielewa? Kwa sababu mtu sio anafuata jezi, ana mapenzi na ile timu.
Kabisa. Na klabu yake.
Sawa?
Yes.
Arsenal mpaka leo mi nafikiri mpaka nienda kuanzisha familia, sikumbuki Arsenal kama aliwahi kuchukua kombe la ligi kuu. Naambiwaga tu mara mwisho sio 2003 2004.
Yeah.
Lakini jezi ya Arsenal ikitoka, mi fresh naenda kununua jezi. Yaani sio kwa sababu nimependa jezi.
Unaipenda timu.
Ninaipenda timu yangu ya Arsenal kwamba hata wakizindua jezi aina gani naenda kufanyaje?
Yeah. Ona kwa kama shabiki wa Yanga potelea pote, wacha ituwe. Tuliipenda wenyewe.
Kwa hiyo mimi naamini yani hata zikizinduliwa zile ni jezi nzuri kwa mashabiki wa Simba. Basi tu ni mazingira, zile picha zilizoonyeshwa, mazingira fulani mabaya.
Okay.
Lakini kuna kitu kingine pia nawaza behind kwamba what if kama ni sehemu pia ya kupromote jezi mpya za Simba.
Ndio, ndio.
Namna gani ambavyo tunaweza tukachukua attention ya watu. Unajua Cisco, moja ya sifa nyingine ya kiongozi yote duniani ni uwezo wa kuanzisha tatizo na kulimaliza lile tatizo.
Yeah.
Yaani wewe mwenyewe Cisco unakata maji mtaani kwako, mwenyekiti, watu wana struggle, afu ndo unakuja unaleta solution ya maji. Ila wewe ndo uliyakata yale maji. Sio, unaelewa? Kwa hiyo wewe yani kuna namna umechukua mioyo ya watu wengi sana kwa kitu ambacho mwenyewe umekitengeneza.
Ndio, yes.
Kwa hiyo what if kwamba waliamua kurelease kwa sababu za msingi. Sawa, ili kuchukua attention ya watu. Then wamesogeza na siku.
Siku mbele.
Kwa hiyo hamu ya watu wengi ni kutaka kujua zile jezi zimevuja. Simba wameahirisha. Sio unaona hizo scenario eh? Simba wameahirisha kuzindua jezi, si ndio? Then hiyo tarehe 31 Simba anakuja na kitu gani? What if kama hiyo ndo mipango?
Ndo jezi.
Kwamba wanazidi kutengeneza hamu ya watu kuziona jezi mpya za Simba zinakujaje.
Zinafananaje?
What if ikiwa ni hivi. Kwa hiyo kuna mambo mengi sana pengine ambayo sisi hatuyajui yamo ndani ya Simba.
Yeah.
Kwa hiyo ambalo linaonekana kwenye macho ya watu wengi na sisi tunaliona kwa sasa hivi ni ile ambalo ilipo kwamba zile jezi za Simba zimevuja na vitu kama hivyo.
Sawa. Yes.
Ila deeply kwa sasa hivi hawezi kutupa taarifa yote kwamba bwana tumefanya hili jambo kwa sababu hii. Ila kikubwa mimi na wewe ambacho tunapaswa kufanya ni kusubiri kuona nini ambacho Jayrutty atafanya, si ndio?
Yes.
Kwenye jezi ambazo wanataka kwenda kuzizindua.
Sawa.
Sawa?
Yeah.
Zikija tofauti, trust me Cisco, zikija tofauti na hizi tulizoziona, na mpaka sasa hivi mimi naamini zitakuja tofauti na hizi ambazo tumeziona, si ndio?
Ndio. Tumeziona.
Zikija tofauti, Jayrutty atapigiwa makofi mengi sana. Sijui Ahmed Ally atazungumza nini, aache nini. Nisikilize mimi Cisco. Yaani zikitokea zikaja tofauti, sijui Ahmed Ally atazungumza nini, ataacha nini.
Sawa. Yeah. Okay.
Jayrutty atapigiwa makofi mengi sana. Ndio maana nikakwambia hivi, what if ni mpango ambao umetengenezwa kwa lengo la kuchukua attention ya watu kwenye uzinduzi wa jezi mpya.
Ndio. Yeah.
Kwa sababu vita ya Simba na Yanga huwa ipo nje ya uwanja.
Ndio.
Yanga kazindua jezi zake ndio hizo alafu baadaye baada ya kuzindua jezi zake, jezi za Simba zikawa released, kwa maana zikawa leaked tuseme, zikavuja, si ndio?
Ndio. Zikavuja, yeah.
Zilivyovuja jezi za Yanga zikaonekana ni bora kuliko zile za Simba, kwa sababu zile za Simba mazingira ya zile jezi za Simba kupiga, yani mazingira yake zilizochukuliwa sio mazuri ukilinganisha na za Young Africans.
Ndio. Ndio. Na Yanga. Sawa.
So unaona Young Africans wanapowapendezesha, sio watu nini, wanaonekana ni jezi nzuri sana. Kwa hiyo what if kama ni mimi nadhani, lakini so unajua sasa shida yetu sisi, mawazo ya mtu huwa anayachukuliaga kama ndio jibu la moja kwa moja, wakati wewe pia una mawazo yako.
Kabisa. Kabisa.
What if kama nika kitu fulani tu kametengenezwa kwamba wamerelease sio jezi zenyewe, tarehe imepangwa tarehe 27, then tarehe imeahirishwa mpaka tarehe 31.
Yeah.
Kwa hiyo watu wote hapa tunafikiria siku ya Jumapili tarehe 31 Jayrutty anakuja na kitu gani kipi? Si umeelewa? Kwa hapa kuna issue pia za kibiashara na issue pia za kiushindani, licha ya kwamba Jayrutty amesema ni vita tu ya kibiashara.
Na kupata vizuri ya kibiashara. Bwana, naitwa MC Cisco, pia endelea pia kunifuatilia, endelea pia kuniwekea oda yako, endelea pia kuniamini, tuendelee kufanya kazi ya MC, tufanye video, tufanye picha, lakini pia endelea kutangaza biashara yako kupitia vipindi vyangu. Namba yangu ya simu ni ile ile, bado sijabadilisha, ni 0782 055 044, na ikitokea nimebadilisha basi nitawapatia, lakini kwa sasa utanicheki kwenye namba hiyo ya 0782 055 044. Taarifa pia zikufikie. Mohamed Dewji Mo amemuita Jayrutty akae chini wazungumze kwenye hili jambo ambalo limetokea juu ya jezi kuvuja.
Za ndani.
Amemuita mzabuni, njoo tuzungumze ili jambo vizuri. Lakini wakati huo pia inasemekana Simba wanazifanyia modification zile jezi ama kuzibadilisha kabisa ili waje na jezi nyingine.
Yaani mi Cisco narudia.
Sasa hii ni kama vile hasara pia, lakini
Yaani kwa sababu mfano kama ni zenyewe Cisco, si ndio?
zile ndio zenyewe kaka. Yaani kama utaona zinakuja nyingine basi zimebadilishwa, zimefanywa modification kwa sababu kuna mambo wamefanya si mazuri.
Yaani muda wa kufanyia hizo modification ni lini Cisco? Kwa sababu mpaka mna announce tarehe fulani ndio jezi zinani, yani zitoke kwa watu wote.
Yeah.
Unajua Cisco kutengeneza jezi mfano kama wa brand kubwa kama Simba sio kitu rahisi unajua.
Ni kweli
Unanielewa? Na sio kitu cha wiki wala mwezi, ni kitu cha miezi. Yaani mnafikiria, mnaleta idea, mnapitisha na nini, mna base kwenye historia, culture ya timu, msiende out of that. Alafu then ndo mnakaa chini mnatengeneza kitu bora ambacho yani mpaka unaona jezi imetoka, maanake ni mawazo ya watu wengi, wamekaa chini, wamefanya designing, wamefikiria, Simba wameshirikishwa mpaka hivyo wameleta pale.
kabisa.
Sawa. Kwa hiyo sasa hivi muda huu uliobaki kweli, muda wa kufanya designing, sio muda wa kuedit, sio muda wa kufanya nini.
Yeah.
Jezi zianze kuprintiwa upya, ziletwe tena sokoni. Unaona muda huu unatosha au kuna kitu kingine kinaweza kikaletwa cha tofauti hapa tukaanza kulaumiana?
Wanaweza kuleta nyingine sababu wao designing zinakuwa nyingi, afu ndo kuna ile moja au mbili zinapitishwa.
Manake okay.
Yes, naweza mkasema sasa hii kwa sababu imeshavuja twende na hii hapa hii ambayo tuliplani, sababu jezi mpaka zinachaguliwa huwa zinakuwa tatu ngapi?
Sasa manake mfano sisi okay, tukisema 1 2 3, kwenye hizi tatu tukaenda na tatu, it means ndio bora zaidi kuliko hizi zingine.
Tukasema tunaenda na hii ya tatu. Sasa twende na ya pili. Hii hapa ya pili nayo nzuri, twende nayo. Anafanya hivyo watu na shughuli inaenda vizuri.
Kwa hiyo
Wakati hizi nyingine zikirudishwa sasa zilikotoka kwa ajili ya kufanyia mchakato wa kubadilisha.
inawezekana hii ndio best, si ndio? Hilo tuliyoiona.
Yes. Yeah.
Kwa hiyo imeshavuja, no way out, mzigo unarudishwa.
Yes.
Sasa hiyo si hasara kwa mtengenezaji?
Tuje na plan B. Ndio maana nimekuambia ni hasara kweli.
Kwa hiyo inarudi, alafu zile inatafutwa nyingine moja inawekwa,
Bana, inaingia sokoni, shughuli imekwisha. Mimi naitwa Cisco, nyuma ya kamera yuko Pako.
naipenda.
Tukutane tena muda na wakati mwingine. Kwa heri.